Kujua.
Toka, toka nje. Let's go.
Hello babe, uko wapi? Eh, nataka ukuje in 15 minutes hivi. Eh, babe, imagine nilimpea ile dawa. Hakuniguza. Nilimake sure nimempea mapombe. Eh, akalewa kabisa so hakunifanyia kitu. Eh, kuja na usikae, harakisha. Na kungoja. Ah, sawa. Ai babe.
Yes.
Thanks, umefika.
Uko sure amezima?
Ah, huyo alishazima. Si nilikwambia 10 minutes atakuwa amelala.
Make sure asiamke, unajua ninamsaliti huyo.
Ah, hizi sikia.
Umempa ile dawa kweli?
Hiyo ni ile tu yenye ulinipea. Iko sawa.
Fanya mambo basi, fanya vipi tumshikishe hapo chini, tuwezi vitu zote, cheki hiyo dili venye tunaifanya.
Walai.
So huyu mshenzi ameuza vitu akapeleka wapi? We, amka. Umeuza vitu ukapeleka wapi? Yujoo, vitu umepeleka wapi? Naongea na wewe. Ni wewe naongelesha, umepeleka vitu za nyumba wapi?
Mimi ndo nafaa nikuulize vitu ziko hapa ama ni wewe ndo unafaa kuniuliza vitu ziko wapi?
Wewe sio mwenye ulinifukuza wewe na uko na gari za kuongea, ulipeleka vitu wapi? Tayari tunagewa ng'ombe.
Cheki. Najua hii ni plani yako. I want my things back. Nataka vitu zangu.
Sasa mimi vitu zako nitatoa wapi eh? Jana wewe si wewe ulikuja kuwa umelewa na msichana wako, sijui ulikuwa unamuita my beautiful mistress, ukanifukuza nikaenda kulala kwa rafiki yangu.
Cheki. Najua hii ni plani yako. Kwa hii area yote hakuna mtu ananichukia na ni wewe tu. Msichana, nakwambia nakupea 24 hours. Sawa? 20, only 24 hours. Nataka vitu zangu zote zenye zilikuwa kwa hii nyumba.
Hakuna kitu itawahi happen kwa maisha yako hivi mbaya ukose kuniblame. Kila kitu ikifanyika mbaya ni mimi ndo nakuanga shida. Ushajiuliza ama wewe siku moja wewe ndo shida?
Oh, umeanza kujitetea, si ndio? And failure to do so. Unanisikia? Nisikie na unisikie fiti. Sawa? Failure to do so, utajua mimi ni nani wewe.
Unajua tu sahii naongea, hiyo time utaona action. Toka!
Mom, Ni Yujoo.
Ni nini? Amefanya nini tena?
Sasa Yujoo jana nimekutana na classmate nilikuwa nasoma na yeye. Kanisalimia, akaniomba namba, alafu akaona. Akaniambia nisitoke hapo. Imagine kwa jua for 3 hours. Sijui mimi alienda kufanya huyo mtu aje. Venye alirudi akaniambia nafaa nimpikie, niende kwa nyumba, na venye nilimuitisha pesa akasema sifai kumuitisha. Mimi nikaenda kumshtaki kwa mama yake. Mama yake akanifukuza. Akaniambia kama wewe ni mzembe, that's why nateseka. Akaniambia ameniambia 24 hours hivi, mimi nisiporudi ataniua.
Oi, pole. Pole, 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 pole. Sasa utafanya hivi, aki uvumilie tu kwa hiyo ndoa.
Sasa mimi nitavumilia je? Sasa mimi nimechoka na hiyo ndoa.
Vumilia, vumilia, Aki.
Mimi nimechoka, wewe hujui mimi nachapangwa kila siku.
Vumilia. Sasa ndoa ni kuvumiliana. Mvumilie tu Aki. Juu sasa najua unapitia mangumu. Mimi mwenyewe nimepitia mangumu kuliko hayo. Usilie.
Every time nafukuzwa naenda nakuja hapo unaniambia nivumilie. Nachapwa nikifukuzwa nikikuja hapo kwako unaniambia nivumilie, nivumilie, nivumilie. Hii nitavumilia mpaka lini? Mimi hadi kwanza sikuchagui mtu. Wewe ndio ulinirasha hiyo siku yenye nilimaliza shule. Kama sivyo mimi singeteseka. You don't care about my feelings.
I care about your feelings but now lazima uvumilie. Ndoa ni kuvumilia na mwanamke ni anaweza jenga boma na ni anaweza bomoa. So tafadhali jenga boma yako usibomoe.
Mi sirudi na sirudi kwa hiyo ndoa. Mi sirudi. Mi sirudi. Mi sasa naambiwa nirudishe vitu zilikuwa kwa hiyo nyumba within 24 hours. Mi ndatoa wapi na sina kazi?
Sasa juu mi sina kitu ya kumpea hata moja hivi, maskini Mungu wangu. So wewe usiharibu ndoa, hata tu nimpigia simu akuje niwaongelesha nyinyi wawili. Aki tafadhali, na usijistress. Sasa umesikia? Sasa usivunje ndoa yako, uvumilie na usijipee stress.
Navumilia.
Haya.
Nasikia umenipigia simu.
Uko aje kijana yangu?
Niko poa, niambie. Wewe umepata vitu zangu?
Kaa chini.
Umepata vitu zangu wewe?
Kaa chini hapa tuongee.
Amekwambia ameenda na vitu zangu huyo amenipangia.
Kaa chini hapa tuongee.
Tunaongea nini? Hakuna kitu ya kuongea.
Kaa chini hapa tuongee tafadhali.
Tunaongea nini?
Wewe ni kijana yangu, uko na msichana wangu.
Nataka vitu zangu sawa wewe msichana. Nataka vitu zangu wewe.
Kaa chini, kaa chini hapa tuongee.
Tunaongea nini? Nini ya kuongea hapa?
Nikueleze venye amenielezea na wewe unipe story yako.
Wewe niambie, niko hapa na kusikia.
Juu naweza kuwa hapa nikimjudge ama nikikujaji na sijui ukweli.
Niambie.
So kaa hapa, keti chini tafadhali. Tafadhali kijana yangu, keti chini. Sasa msichana amekuja akaniambia umemchapa, alafu sasa unamwambia sijui akupee vitu zako za nyumba. Hiyo usiku aliniambia ulimchapa na ukaleta msichana mwingine kwa nyumba, akaenda akalala kwa rafiki yake. So mi swali yangu ni vitu zako alibeba saa ngapi na alikuacha na msichana na alilala kwa rafiki yake akulala kwako? Tafadhali nieleze tu stori yako.
Story yangu gani? Story yangu gani unataka kusikia? Hakuna story yenye nakwambia. Mimi nimewaambia aje? Mimi nataka vitu zangu. Na mimi madam sitaki hata kuongea sana.
Mi hakuna venye nitakuwa nimelala asubuhi juu nilikuwa nimekorofishana na huyu msichana. Huyu msichana, hakuna mtu mwingine mwenye hii area yote anajua kama yeye ndio ananichukia peke yake. Hii area yote watu wote wananipenda. Cheki msichana, na nimekuambia nimekupea 24 hours. Na nikiangalia masaa inaenda, 10 hours zimeisha na bado umekaa hapa. Nataka vitu zangu.
Sasa acha hata nikuulize swali moja. Mbona umwambie alipe vitu na hizo vitu kwanza ni yeye alikuwa amezinunua? Na unasema ni zako alipe. Analipa aje vitu zake hata kama si alichukua?
Ina make sense kiasi, lakini si ati nimeamini. Ni sawa. I must investigate. Nafaa nijue ni nani alienda na hizo vitu zangu. Ina make sense, lakini I must investigate. Siwezi kuacha hivyo. Uko kwa list. Wewe pia nashuku hata kama ni wewe ulinunua hizo vitu. Sawa, twende, toka twende.
Usimwongelesha hivyo.
Oh, so utaniambia venye nitaongelesha bibi yangu?
Unajua wewe ni bwanake, mimi ni mtoto. Huyu ni mtoto wangu wa kipekee. Mimi ni mamake, nilimzaa. Wewe ni kumuoa umemuoa, sawa? Usimwongelesha hivyo.
Unaniongelesha hivyo, si ndio? Unaniongelesha hivyo.
Eh.
Wacha nipigie mamangu.
Hapana, hapana, hapana. Msichana wangu, amkeni tu muende. Usimpigie.
Eh. Pita huku wewe pia.
Hello madam. Usikii tushamsafisha huyo jamaa, tumemwacha zero kabisa yani, kama venye ulisema yani. Wewe fanya mambo yako, piga mchongo. Si unajua mimi kwa hizi shughuli mimi niko sawa. Nilituma ule demu wangu fresh akaenda akamdunga madawa hapo. Alilala flat, nafika si tukachukua mizigo, se mzigo full. Wewe fanya biashara yako, alafu cheki, wewe nipange hela yangu. Na ukiwa na mchongo wote wewe nichapie tu, mimi niko ntozi kila time. Sielewa niko chuga. Aminia madam. Sasa wewe utanipeleka na rada. Haiko sawa.
Nilikuchukua kutoka kwa club and you are the one who followed me. Wewe ndio ulinifuata ukakuja ukanikatia nikakubali. I thought nimeangukia, kumbe you had your own plans, si ndio? Nataka uniambie ni nani alikutuma kukujia vitu zangu, na nataka vitu zangu saa hii because hakuna mtu mwingine kama si wewe unajua vitu zangu ziko wapi.
Acha nitakuambia.
Choke toka haraka haraka.
Ngoja basi. Mwenye alinituma kuchukua hizo vitu zako ni huyo bibi yako.
Ati bibi yangu? Si bibi yangu alilala kwa beshte yake?
Ati kwa beshte yake. Sasa si beshte huyo yake ni mimi. Mimi si nililala kwako, kwangu nani alilala? Ni huyo bibi yako.
Oh, I knew is that very stupid girl. Na nilijua ni yeye alikuwa all behind this. Mamake alikuwa anamtetea. Toka hapa, toka!
Sawa, chini yenu, Usinifanye kitu.
Toka! That very stupid girl. Huyo msichana atanijua mimi ni nani leo. Nilikuwa nimemsamehe lakini atanijua mimi ni nani.